Leo nataka tushiriki neno la Mungu kwa kifupi sana katika Marko 2 na mstari wake na njia pale mstari wa kwanza. Na leo nataka kuongea juu ya imani katika kubebewa, imani ya kubebewa. Hebu niongee kidogo juu ya imani. Kuna imani mara tatu ambaye ndiyo inajulikana sana, ambaye ni main. Kuna imani ambaye nilisaliwa na hii imani. Mimi sikukuja na kuja kufanya imani, ni kitu ambaye nimezaliwa naye katika maisha yangu. Hiyo inaitwa imani ambaye imani ile si mtu anekupatia, imani ile hujasikiza mahali popote, lakini imani hiyo ni ile ulisaliwa naye. Hiyo ni imani ya kwanza ambaye kila mmoja ako na level yake ya faith. Bwana asifiwe. Lakini kuna imani ingine ya pili ambaye inaitwa imani ya kuelezwa. Yaani itabidi uelezwe na ili uwe na imani. Somebody say amen. Itabidi mtu mwingine akukaishe chini akueleze juu ya mambo fulani, na kisha baadaye unakamata ile imani na unatoka na hiyo imani. Hebu nipatiane mfano mmoja. Mfano mmoja ni kama katika kitabu kia Luka 1 mstari wa 34 pale tunamkuta malaika Gabriel aliposuka katika bikira moja, jina lake anaitwa Mariamu. Biblia inasema kwamba aliweza kumueleza na ili apate kukamata na ashike. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba malaika Gabrieli akamtembelea Mariamu. Mariamu akamkuta katika chumba chake cha ndani kule kwa kuchenjia nguo. Akasimama mbele ya Mariamu, akamsalimu kwanza, wewe ambaye uliozaliwa neema. Akauliza, kwa nini salamu kama hizo kwangu mimi? Malaika akamwambia, ni kwa maana wewe ndiye ambaye utakayejaliwa kupata mimi kubeba Mwokozi ambaye jina lake ataitwa Yesu. Mariamu wakaongea na malaika. Malaika akaona Mariamu understand. Kwa maana Mariamu kuna vitu ambaye anamwambia. Anamwambia, mimi sijapata mume miaka tangu kuzaliwa kwangu, ni bikira tu. Hii habari unaniambia kusaa itakujaje na niwe mimi naweza kusaa? Na tunapanga harusi ni vile ijatimia. Malaika akamwambia, usiwe na wasiwasi. Kwa njia ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakalia ile nyungu ya mtoto, na kwa sababu ya hiyo, kwa uweza wa Mungu utapata mtoto, utapata mimba. Mariamu ni kuja hapa. Mariamu akaendelea kuelezwa, akapewa mpaka historia ya vile binamu yenyu ambaye ni Elizabeth, nilikuwa kwake miezi 6 iliyopita, sasa yuko na mimba ya miezi 6. Akashindi kuelezwa. Lakini alipofika mstari wa 38, hapo ndipo Mariamu aliambia malaika baada ya kuelezwa na kuunderstand, kupokea imani, akamwambia, na iwe kwangu basi kama vile ilivyotakiwa na Bwana iwe kwangu. Na immediately Biblia inasema malaika akatoka akarudi mbinguni, akaasha Mariamu akiwa ameshika imani. Kwa hivyo kuna imani ya kubebewa. I mean, kuna imani ya kuelezwa. Na hii ndio kitu ambayo inafanyaga mkuje kanisa kila Sunday, mchungaji asimame madhabahu kila Sunday ili aeleze watu wakamate imani ya Mungu katika maisha yao na ili wawe na vyote wanazovihitaji. Somebody say amen. Kwa hivyo hiyo ni imani ya pili. Kuna imani nyingine inaitwa imani ya kubebewa. Na niseme hapa, imani ya kubebewa, imani ya kuelezwa na imani ni imani tatu. Maono vile vile iko mara tatu. Kuna maono, kuna aina ya kupata maono kwa njia ya kuambiwa, maono kwa njia ya kuota, na maono kwa njia ya kulipokea neno la Mungu. Yote ni tatu. Lakini leo nataka kuongea juu ya imani moja, imani ya kubebewa. Somebody say amen. Imani ya kubebewa. Nataka tuangalie katika kitabu cha Marko sura yake ni ya 2 na mstari wa kwanza.
Akaingia Kapernaumu tena. Baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakaisha kuingia, wakakwisha kuivunja, wakalitetemesha godoro,
Wakaiteremsha godoro.
Wakaliteremsha godoro aliyolalia yule mwenye kupooza.
Mstari wa 5 wa mwisho.
Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Umesamehewa dhambi zako. Kwa hivyo leo, okay, kule kote tunasoma, nilikuwa nataka kunieleza tu story ile ambayo nataka kuongea, lakini key ya neno langu liko katika mstari wa 5. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Hiyo ndio message ambayo niko naye katika lunch ya leo, dakika kama 20 ama 15. Hebu angalia hapa mpendwa. Nataka turudi nyuma kidogo tupate kuangalia story ya mtu huyu ambaye alikuwa anapooza. Mtu aliyepooza mara nyingi kama abebwi na apelekwe mahali ambapo anataka kwenda, yeye mwenyewe hawezi akajipeleka kwa miguu yake. Somebody say amen. Hata kwenda kwa haja ili aende, maybe aende haja, lazima abebwe, apelekwe mahali anapaswa kwenda haja. That means ni hard time ambaye ni ngumu sana, ambaye hakuna mtu hata mmoja anaweza kutamani kuwa naye. Haleluya. Lakini mtu huyu ambaye alikuwa anapooza, watu wanne walimuona siku nyingi akiwa anewekwa kando ya barabara, kazi yake ikiwa ni moja tu, kuomba msaada katika watu wanayepita. Na kwa sababu ya hiyo basi ikawa ya kwamba huyu mtu kila wakati watu wakipita anawaambia nipatieni msaada. Tena anepooza, anelala kwa godoro. Kwa hivyo ni mtu ambaye hata kujikaiza aweze akajikaiza, maybe awekewe kitu hapo kwa kichwa yake, kwa sababu ni mtu ambaye Biblia inamuita alikuwa anepooza, na wala ya kwamba hata kubebwa alibebwa na watu ili asaidike kwa lolote. Lakini Biblia inatuambia kitu kimoja hapa ambaye nataka ushike leo katika lunch hour, ya kwamba kuna imani ya kubebewa ambaye mwanadamu mwingine kando yako kama atauzika, I am telling you, waweza kufaidika. Uga amen ni church. Naomba kanisa unipe amen. Kwa hivyo watu wanne wakamuona wakipita, wakaambiana fulani fulani fulani, kujeni tusaidiane kwa mtu huyu. Ni kwa sababu mtu huyu tumemuona hapa siku nyingi na tunasikia habari ya kwamba yule Yesu wa Nazareti ako katika area hii. Kwa hivyo ningetaka hivi wapendwa, tusaidianeni tumpelekee Yesu na ili Yesu aweze kumhurumia. Maana mtu huyu kama ataishi kukaa hapa, atakaa hapa maisha yake yote na wala hatapata msaada mahali popote. Kwa hivyo wapendwa, hebu tusaidie mtu huyu. Biblia inasema ya kwamba watu wanne wakasukua godoro lake, wakashika kando na kando, kando na kando, wakabeba. Somebody say amen. Wakambeba, wakafika katika chumbani Kapernaumu, mahali Yesu alikuwa anahubiri siku hiyo. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba kwa maana mji mzima, hapo ndipo ukisoma hapo utaona Biblia inasema kwamba kwa maana mji mzima ulikuwa umekusanyika katika ile chumba. Somebody say amen. Wala pasione mtu kupita kumfikia Yesu, kwa maana anajulikana ako Kapernaumu. Kitu gani kilifanyika? Wale watu wanne walipofika kwa mlango, wakaona vile mkutano ni mkubwa, walijua na nyuma ya hii nyumba jengo haiwezi ikawa watu wako pande hiyo. Biblia za mlangani, wakarudi nyuma ya ile jengo, wakapanda, wakatafuta ngazi, wakapanda, wakatoa paa mahali kama hapa, wakatoa hii paa.
Kisha baadaye wakaanza kumteremsha pamoja na godoro lake, wakamweka mbele ya Yesu. Pa, sasa niko hapa. Wanafanya kazi kubwa sana mpaka ya kupomoa nyumba juu. That means wako tayari kugharimia ile mabati itatoka kwa hiyo nyumba. Amen. Huyu aliyepooza ana uwezo wa kufanya lolote. Kwa hivyo kama mwenye hii shumba ama management ya church itasema ya kwamba hiyo mabati irudi, au watu wanne watarudisha, hiyo pesa itahitajika. Kwa hivyo wameamua kusukua imani yao kumsaidia mwenye kupooza. Somebody say amen. Wakamteremsha mpaka chini mahali Yesu alikuwa. Alipoanguka mpaka chini, Biblia inatuambia alikuwa anaogopa. Alikuwa anaogopa. Kwa sababu ya nini? Hebu tuangalie mstari wa 5. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, usifanye nini? Unasamehewa dhambi zako zote. Kwa hivyo huyu jamaa alikuwa na uoga sana alipowekwa kwa Yesu, maana anaangushwa mbele ya mkutano mkubwa, na hao watu ambao wanamleta pia wako kule juu, hawakufika na ile kamba, ni yeye anafika peke yake, ajui huyu mtu atasema namna gani. Kwa hivyo kwa kule kuogopa, Yesu akamwangalia mtu huyo akamwambia, usiwe na wasiwasi, imani yao inakuponya.
Amen.
Si imani yake. Hana imani. Bwana asifiwe. Imani yao inakuponya, maana leo dhambi yako unasamehewa. Inaitwa imani ya kubebewa. Wapendwa, kuna watu wengine tukibebea imani, maisha yao itasimama na watakuwa kutusaidia. Watakuja kutusaidia katika maisha yetu. Wapendwa, kuna wengine unaweza kusimama kwa sababu yao, maisha yao iimarike na wawe wa msaada kwako. Wakati huyu mtu ambapo aliposamehewa na Yesu akapona ugonjwa wa kupooza, na Biblia ituambia kwamba watu wanne walienda wapi? Kazi yao ilikuwa ni moja tu, kumsaidia aliyepooza. After hapo waondokee, yeye mwenyewe ajitembeze na miguu yake. Kuna watu ukisaidia, my friend, watasimama completely na maisha yao itakuwa kuinuliwa milele yote in the name of Jesus. Makosa ya Wakristo ni vile ambao hawakuwagi na ile roho ya kutaka kusupport wengine. Kusupport wengine. Yaani unakuta kwamba Mkristo yeye anaona ninaweza kuteta tu kwa sababu ya huyu sister apate kazi hapa. Lakini unakuta kwamba hawezi ongea hiyo. Hata kama amepewa kazi atafutie kazi hiyo, kitu kwake sio kitu kia thamani. Somebody say amen. Hallelujah. Mwingine, na by the way hiyo kitu niliona my friend. Kuna mambo mengine mimi naondoaga hata si lazima niambiwe. Kuna wakati mmoja nilikuwa nakaa nyumba moja, ndugu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Musai, rafiki yangu sana. Lakini mahali ambapo alikuwa anaandikwa yeye kazi, alikuwa analipwa 19,000 na miaka ile. Naongea juu ya 1986, 96, 97 pale. Nikiwa Nakuru miaka ile, nikiwa niokoka, brother mwenye shida sana. Na Musai nyumba yake yeye, mimi nakaa upande wa mbele nalipa 900, na yeye anakaa upande wa nyuma analipa tu 900, kwa maana ni nyumba ya mtu mmoja. Lakini Musai tungeenda na yeye pia hapo tuombe maombi mengi sana na yeye, tukiombea hiyo nyumba yangu ifunguliwe. Na baada ya kumaliza kuombea maombi hiyo yote, alafu anarudi ananipatia 500 niendee maziwa. 500 niendee maziwa. Baba wakati mwingine nauliza, si huyu mtu kama angenipatia 500 ningenyamazisha landlord niendelee na nisiniwa kwamba sina shida, lakini ananipatia 500 niendee maziwa. Baada ya kutoka kuombea nyumba ya 900, kwa maana inanizinda kulipa, maana nimempatia ile kazi aniombee, maana landlord ananisumbua.
Kuna mambo mengine ukibebea mtu sahi, miaka yake yote itakuwa kwamba ulifanya kitu kwa maisha yake. Somebody say amen. Kuna mambo my friend, na ndio nawaambiaga vizuri ya kwamba jaribu kushikilia imani. Kuna mtoto unaweza kusomesa wa brother yako my friend, maana brother yako hana uwezo, yeye na bibi yake wana uwezo. Usimame na wao ile kasule ambaye mtoto anafukuzwa, kanafukuzwa kwa sababu ya 8,000 na wako wanasomea shilingi sijui ngapi. Unaweza kusimama na huyo mtoto ambaye ako hivyo, aishi akiambiwa na mama yake, huyu ango yako ndiye aliyekusomeza. Ukute ya kwamba mtoto huyu atakapokuwa mtu mzima anajua ango yake ndiye mtu ambaye anaweza kusema, anaweza kusaidia mtu. Lakini makosa yenu wapendwa, amkuagi na ile roho ya kutaka kusikilia mwingine katika faith. Hawa watu wanne walibeba mtu huyu mwenye kupooza, wakampelekea Yesu. Na baada ya kumpelekea Yesu, maisha yake ikaimarika completely. Uga amen. Sema imani ya kubebewa. Ukinibebea imani today, huenda ikawa miaka 3 inakuja ni mimi nitabebea wewe imani yako. Nisaidie leo, nikusaidie kesho. Simama nami today kwa yale mambo ambayo nayapitia. Alafu tomorrow huenda ikawa utakapokuwa uko chini, na mimi pia nitasimama na wewe uimarike. Uga amen. Inaitwa imani ya kubebewa. Unaweza kubebea mtu imani. Unaweza kubebea mchungaji imani. Unaweza kubebea mtoto wako imani. Unaweza kubebea mke wako, mume wako imani. Aimarike kwa mambo ambayo inayemsumbua ama ni kumuingilia. Sababu amen. Nikiongea hii nashangaa sana, na hata sisi wanaume unakuta kwamba bibi ndiye anafanya kazi, anaingiliwa na mzee 24 hours. Naye unakuta pia naye maybe ndani mzee ndiye ako kazi. Unakuta kwamba mama anafanyika, badala ya kufanyika msaidizi, yeye anafanyika shetani. Yeye anafanyika devil. Maana mkaishi kwa amani. Oh my God. Hata kama anakosa kazi ni mume wako, msupport atapata kazi. Washa kumufananisha na mtu mwingine. Nasema juu ya faith. Imani. Imani. Nilifanikiwa siku moja nikaenda kwa kanisa moja ambaye ni kanisa ambaye ni kubwa sana hapa, liko na bishop wao wakubwa. Lakini hao wadogo wadogo wake, wakati alipofungua kanisa akanituma pale. Nikaenda pale kuhubiri. Nikihubiri nikasikia Roho Bwana akiniongoza. Walikuwa wanazoea kuniitaga nitoe neno, lakini nabii Mungu atende mambo. Nikasanuka. Miaka kadhaa niliitwa na sijaenda. Ndigutumirwo uguo. Hiyo ni yangu. Somebody say amen. Na si ninakataa kupeana kutia, sikatai kupatiana mambo yote, hapana. Ni vile niliona madharau fulani. Kwa hivyo ninaitwa na pastor moja, ninafika pale, ananitengenezea kitu kinaitwa revival. Ninaenda pale, rimashaka ya rabo shanda. Oh my God, siitwa apostle for nothing. Nilinge na hiyo kidogo kwa sababu ya Bwana, si ndio kanisa? Nikatangaza nikasema kwa jina la Yesu Kristo, kanisa hili naama hapa, naliona likienda pande hii, na kwa mamlaka ya Yesu nimeihamisa, ninaiwekelea pale in the name of Jesus. After mwaka moja miaka mbili wakapata nguvu ya kununua kiwanja, wakaenda wakanunua, wakajenga kanisa ikawa kubwa, ikafikisha watu 200. Kwa maana mchungaji ako na 60, nikaonekana sasa mimi si kitu. Nikaonekana mimi si kitu. Hata siku moja tukaenda mkutano na yeye, naona tu vile anatembea yule brother anaonesha ya kwamba mlevi wewe ni bure kabisa. Sasa jameni, sababu say amen. Lakini hebu nikuambie, kama angejua kubebeana mkono, kubebeana imani, angejua kwamba mchungaji ulitamka Mungu akatenda, na mimi nitakuja kutamka kwako. Tunasapotiana ama bado Church of God. Yeah. Lakini sasa kudharau. Baka unaenda tu ukiwa unaunganiza kai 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 no arathimire andu aingĩ thiĩ ndu turathimaga mwathani. Na kumbe ni andu ndio nakwambia ya kwamba kuwa donikia. Kuwa donikia. Kama unataka Mungu katika maisha haya. Niliambia mtumishi moja, unaona hapa nyuma, Uwe na kamondo, sema kamondo. Ama chondo. Ama chondo hapa hivi. Ya aina yote ya aibu unaweza kukutana naye katika barabara. Ikikuja unaweka na hapo unaweza kusonga. Bwana asifiwe. Kuna watu mpaka wameacha kuhubiri maana ya madharau kama hiyo. Kuwa wa kubebea mwingine imani, my friend. Bebea mtoto wako imani, hata kama alipata 250, bebea yeye imani, atapata 500 ile unataka. Lakini si kumuita majina mengi na kumfananiza na baba yake. Mzee kufananiza yeye na mama. No, epu jaribu kubeba imani kwa sababu ya watu wengine, uone vile Mungu atakaye wainua. Na ndio ninasema ya kwamba Safina inakuja wakati, sababu semeni, wakati wa kuinua watu wengine. Ndio nilisema kila mmoja anaweza kuhubiri Safina. Bora angalie vitu ngapi? Angalie utakatifu na muangalie Mungu peke yake. Hiyo level ingine kubwa, wewe kuja vile unahubirigi na uhubiri Yesu maisha yako, I am telling you, kuja uwe mhubiri wetu. Safina iko wazi. Uga amen. Nini naefanya? Nataka kuinua mtu katika faith. Na nikaambia Mungu juzi ya kwamba Mungu nisaidie hata kanisa ikiwa kubwa, maana mtu anageuzagwa na mambo, nisigeuke. Uga amen, nisigeuke. Yaani niwe imani ni ile moja tu ya kwamba tumwangalie Mungu, maana tunaenda heaven. Nakumbuka Yesu alinipeleka heaven, kwa hivyo mimi singetaka kumiss heaven. Singetaka kumiss heaven. Heaven napenda siku moja niingie. Kwanza nikutane na Yesu. Oh my God. Ani nimuone na damu onire. Oh my God. Anikaribishe vile alinikaribisha hivi. Oh, lia wakati lia rabo shanda. Kisha baadaye nipatwe na ile amani nilisikia baada ya kukutana na yeye. Hiyo kitu natamani mpaka today. Somebody say amen. Hallelujah. Ndio nilisema ya kwamba mimi nataka kukaa kwa watu siku zangu zote, maana nyinyi ndio marafiki yetu, mimi ndio marafiki yangu na mimi ni rafiki yenu. Ama si kweli wapendwa? Lanja wa siku nabariki mtu ama sibariki mtu? Unajua nahubiri kwa wachungaji, unaweza kuwa hapo wahubiri kitu, wahubiri na unena kitu ama sisemi. Yeah, lazima tujitrain kubebea watu wetu pia imani. Hata sisi wachungaji tujifundize kubebea washiriki wetu imani. Unabebea imani yake mpaka ukiwa usiku saa 7 unamwamuza brother so and so, brother ulilala salama? Nilala salama. Ninakukumbuka kwa sababu ninakumbuka ukiniambia juzi vile unakusumbuliwa na kibarua. Nakumbuka nikuombee. Hebu tuombe dakika mbili. Jehova Mungu, kwa jina namuombea in Jesus name. Lala salama brother, na Mungu atakuja. Huyo brother hata kama alikuwa alale anaamuka kwenda kushukuru, maana mchungaji anamkumbuka saa 7 ya usiku. Yaani nataka kuona namna gani? Tafuta njia yoyote unaweza kuonesa unatia mtu faith. Toa na inywi. Tafuta njia yoyote ambayo unaweza kuonesa kuna imani unatia mtu. Kama wale wamama wanakuja kwa hii kanisa bila watoto ni wengi. Na I'm tell you my friend, watapata. Nasikia kuwasukulia faith. Mtu mmoja aliniuliza, na mchungaji ni kama uniombea watu wengi sana wakapata. Ndio, kwa maana mimi hata wakati nilipopata watoto nilikuwa nauliza Mungu, Gai, kama mtu akiwa amekosa mtoto anasikiaga aje? Najaribu kuingia kwa viatu yake, nasikia ndani yangu akio jambo inaweza kuwa mbaya sana. Ati mimi nimeoa niko na miaka 5, niko na miaka 6, niko na mwaka 10 na sijapata mtoto. I think hakuna kitu kinaweza kunifurahisha katika maisha. Hiyo jambo likiingia ndani yangu, nasikiaga kuombea yule dada, yule mzee kama mimi naejiombea. Na ndiye Mungu anawatendeaga. Na Mungu atawatendea kwa wingi in the name of Jesus. Kila wamama wanaingia kwa nyumba hii wakiwa wanahitaji mtoto, Jehova awapee in Jesus name. Kwa maana ya nini? Nasikia kuwa na burden ya kubeba imani kwa sababu yako. Pea Yesu makofi mazuri. Pea Yesu makofi mazuri. Kubebea mke wako imani, kunibebea imani, kubebea kasisi imani, kubebea reverend wenyu imani, na ili Mungu apate kumuimaliza. Inuka na miguu yako.
Oh yes Lord, nyosha mikono pande hii tupate kuomba pamoja na nyinyi. Baba, ni asante kwa sababu ninahubiri juu ya kubebea wenzetu imani, na niko na imani Baba, katika lunch ya siku ya leo, in the name of Jesus, utasukuria watu wa Bwana imani, my Father Lord. Naomba Mungu wa mbinguni, wapendwa hawa ukawapee mtu ambaye ako na imani kama yao, imani inayefanana, maono inayefanana, nia inayefanana, mwelekeo unayefanana. My Father, in the name of Jesus, na kuomba Mungu wa majeshi katika lunch hour ya siku ya leo Friday, ukatendee watu wako, my King, in the name of Jesus. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli, maana siku ya leo kuna kitu naenda kutenda, my Father Jehovah, na kushukuru na kuinua Mungu kwa sababu njia zetu zinaenda kuwekwa huru, mipaka yetu inaenda kuwekwa huru katika jina la Bwana Yesu. Asante my Father, oh God Almighty, kwa sababu Yesu unatenda na unionekana in Jesus name. Shalom na Mungu akubariki.